Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ninatukuza Bwana ameniokoa. Naitwa Mchungaji Nathan Maingi, nahudumia kanisa ya Waso Isiolo AIPCA, na nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya kibali na neema ya siku ya leo. Asante msikilizaji wangu, tumekuwa tukitembea safari za imani pamoja nawe kupitia neno la Bwana, na nashukuru Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu kwa wale ambao wamesema Yesu amewatendea. Hata wale ambao hatujapatana wao, niko na imani ya kwamba neno inaendelea kuwaguza, maana hakuna wakati Mwenyezi Mungu ataleta neno na likose kufikia mtu fulani. Na hata siku ya leo ninakualika mahali kote uliko, nikwambie ya kwamba wakati wote neno la Mwenyezi Mungu liko na kusudi na wewe. Hiyo ndio sababu hujakufa. Mwenyezi Mungu amekuweka uhai ili usikie hili neno. Utakaposikia hili neno ulitende, ulitafakari, halafu utembee nalo, ulipokee liwe lako, litafanya kile ambacho dunia haiwezi kukupea. Siku ya leo ninataka tuende na wewe katika Zaburi 103, bako tutasoma mistari minne peke yake. Bao ninataka sana sana uende ujisomee hiyo Zaburi 103 toka verse 1 mpaka verse 5, na neno la Mwenyezi Mungu likatende kazi. Biblia inasema hivi: Praise the Lord, O my soul. All my inmost being, praise his holy name. Praise the name of my Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfies you with satisfies your desires with the good things, so that your youth is renewed like the eagles. May God be glorified. Msikilizaji wangu, wakati mwingi ambao tunakumbwa na maneno haya na yale mambo mengine, watu wengi ni wale ambao shetani hatakangi wakumbuke yale mambo wamefanyiwa. Wakati mwingi utakuta watu wakicomplain mambo mazito ambayo wanayapitia, ugonjwa ambao wanaupitia, hali ya kukosa fedha na biashara ambao wanaipitia, mambo mengine ambayo ni ya kijamii na kifamilia. Na wakati wote tunapo complain, shetani wakati wote kazi yake ni kutuhimiza ya kwamba hatufanyiwi na hatutendewi. Wakati kulikuwa na mambo makubwa ya corona, everybody alikuwa in fear, akiuliza huu ugonjwa itafika kiwango chake cha mwisho itatufikisha wapi? Na wakati kulipokuwa na maafa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanafanyika, woga ulikuwa ndani ya kila mtu akijiuliza maswali. Lakini natukuza jina la Mwenyezi Mungu ya kwamba hata katika uoga wetu Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Ninataka nikuambie neno kidogo ambalo limetoka katika kitabu hiyo ya Zaburi 103, Daudi akihimiza ya kwamba usikuje kusahau mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia. Enyi nyinyi mnaoona hii kanda, enyi nyinyi ambao mnasikia hii habari, msikuje kusahau ya kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi. Msikuje kusahau ya kwamba Yesu alisulubishwa msalabani ili aweze kukuokoa wewe na mimi, tuitanishwe katika jamii ya Yesu. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, nyakati zote anatenda mema. Na hata sasa ninataka kukuhimiza ya kwamba wakati uko na mambo, wakati kuna maneno ambayo yamekukumba, wakati uko na issues ambazo zimekusukuma, katika jina kuu la Yesu wa Nazareti, usikubali kukuja kusahau yale mambo mazuri Mungu wetu amekufanyia. By kukataa kusahau mambo mazuri uliyofanyiwa, kukataa kusahau ya kwamba juzi haukuwa mgonjwa, hata kama leo uko mgonjwa, kuna siku ambao ulikuwa na starehe, kuna siku ambao mambo yalikuwa mazuri. Hata kama sasa biashara haifanyi vizuri, kuna wakati biashara ilikuwa njema kwako. Usikubali kukuja kusahau mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Na nataka kuiweka wazi kwako, Wakati umekataa kukubali yale mambo, wakati umeambia moyo wako usisahau mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia, unajiwekanga katika platform ya kupokea baraka zingine, unajiwekanga katika platform ya kupokea neema ya kiwango kingine cha juu. Ukikumbusha Mungu mazuri ambayo umeyafanya, ukikumbusha Mungu mazuri ambayo amekufanyia, ukikumbusha Mungu wakati ulikuwa na huzuni na yeye akakuondolea hiyo huzuni, ni kuambia, huwa unaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba ninakutambua, ninakuamini, I trust upon you. Na hakuna kitu kizuri kinapendeza Mungu kama wakati tumeendelea kumtrust katika kila hali. Ninakuita siku ya leo ili tuweze kumwamini Bwana, tuweze kumuita Bwana, tuweze kumwamini huyu Yesu. Kama alikuwa amesikia kilio cha jana, hata leo ni mwaminifu wa kusikia hicho kilio. Hata kama Mwenyezi Mungu alikuwa amekusikia akakufanyia jambo kidogo, hata leo yeye ni mwaminifu wa kutenda. Daudi anasema ya kwamba na moyo wangu usiwahi kusahau mambo mazuri Yesu amekufanyia. Ninajua kuna familia ambazo zinapitia tu maneno, ninajua kuna wazazi ambao wanapitia jambo, ninajua kuna hali fulani ambazo zinapitia. Na sasa ninataka kumwambia ya kwamba katika jina la Yesu, Mungu wetu wa mbinguni, na sasa na akafanya ya kwamba tusikuje kusahau mambo mazuri Yesu aliyotufanyia. Kukataa kusahau hayo mambo, tumejiingiza katika platform, tumejiingiza katika neema, tumejiingiza katika baraka za kupokea mambo mazuri ya Yesu. Siku ya leo ninataka kuandaa moyo wako ya kwamba kukataa kusahau ni kuamini Mwenyezi Mungu, ni kuwa na imani kwa bayana ya kwamba mambo yatatendeka, ni kuwa na imani ya kwamba juzi ulikuwa umetendewa na hata sasa utatendewa. Mpokea hili neno, washa ulifishe ndani ya moyo wako. Usikuje kusahau mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia, usikuje kusahau wema ambao Mungu alikutendea, usikuje kusahau vile Mungu alivyokufanyia katika jina la Yesu. Naomba Mungu akubariki, naomba akuneemeshe, naomba akuinue na akufishe mahali shetani hawezi kukuona. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako, tunaombea nyoyo zetu Mwenyezi Mungu na nyoyo za hawa wanasikiliza hili neno, ya kwamba wasikuje kusahau mambo mazuri ambayo Mungu aliyafanya, mambo mazuri ambayo Mungu ameyafanya. Ninakuomba Roho wa Bwana ya kwamba ukakumbushe watu hawa ya kwamba kuna jambo ulikuwa umewafanyia. Wacha wakumbuke wakati walikuwa katika vilio, wacha wakumbuke wakati walikuwa katika hatari, wacha wakumbuke wakati walikuwa ndani ya maombi, na Bwana ukasikia hilo ombi na hilo hitaji. Ninakuomba Yesu ukatende tena, tende tena kwa sababu anakuamini, tenda tena sababu anakuamini. Mungu wa rehema jidhihirishe, kuja uwasikie Bwana na kilio chetu uweze kusikia. Bariki hiyo familia, bariki huyo mtu, bariki huyo mwanamke, bariki huyo mtoto, mtu hana mtoto, bariki hiyo mimba imekataa kutosheka na miezi 9. Bwana wabariki na uwainue na uwahifadhi na uwafishe mahali shetani hawezi waona. Ninabariki kila mmoja na ninatangaza amani katika nchi yetu, amani katika kule tunapitia, amani katika matembezi yetu na amani katika shughuli zetu zote. Ninaomba msikilizaji ukabarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata tumeamini. Amen, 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 amen.